Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na kubwa ni ishu ya Simba Sports Club, mnyama huyu akiwa mawindoni. Hakika Simba wameamua kwelikweli. Hiki ni kikosi ambacho bila shaka kama timu yako ni ya wasiwasi usiingize uwanjani, maana utaaibika, utakula nyingi mbele ya huyu mnyama Simba Sports Club ambaye hivi sasa anaonekana amesheheni kila idara kuanzia nyuma pale kwa Spider Man Kamara, lakini pale kwa maana ya beki wakina Hamza, wakina Che Malone, ukija katikati na kuna kina Jean Ahoua Charles, lakini wapo wakina Awesu wale Awesu na wengine wengi. Hakika mbele ndo kumesheheni mastrika wa maana, mastrika wa magoli. Hiki ni kikosi ambacho kwa hakika kwa namna moja ama nyingine kama una wasiwasi na timu yako ni bora ukaiacha tu ukasubiri pengine mpaka michezo muhimu ukacheza, ama pengine kwa namna moja ama nyingine kama ni lazima basi ukaingiza timu huku ukiwa na matokeo ya namna yoyote ile mbele ya mnyama. Na hivi sasa Simba ikiwa ipo inajiwinda na michezo kadha wa kadha, lakini mazoezi yanaendelea katika Mo Simba Arena na hakika mazoezi ni makakamavu kwelikweli kama unavyoweza kushuhudia hapo katika picha. Hakika Simba wameamua msimu huu kuhakikisha wanawapa furaha mashabiki wa soka wa Simba na wapenda burudani ya soka kiujumla. Unaweza ukashuhudia hapo picha namna gani tizi zinazoendelea, na hii inaweka wasiwasi kwa Young Africans pengine kwa sababu ukilinganisha na msimu uliopita wa Simba ulikuwa kama legelege hivi, lakini msimu huu kama wamekuja na lengo maalumu hivi, wana kitu wanakitaka hawa Simba, na hivyo huenda ikawa ni pressure kwa Young Africans kama mpinzani, lakini pia ikawa ni salamu kwa Azam FC ambayo nayo ilishiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikichukua nafasi ya Simba. Simba mpaka hivi sasa imeshacheza michezo miwili ya ligi na katika michezo hiyo umeweza kushuhudia mchezo dhidi ya Fountain Gate ilivyopata kichapo kibaya kabisa mbele ya mnyama Simba Sports Club, kichapo ambacho hawakukitarajia cha goli 4-0, kichapo ambacho bila shaka pongezi nyingi zitakwenda kwa Valentino Mashaka aliyepachika goli katika mchezo huo, lakini Jean Ahoua ambaye pia amefunga katika mchezo huo, bila kumsahau Edwin Balua pamoja na Steven Mukwala katika mchezo dhidi ya Fountain Gate. Hao ni mastaa ambao wa Simba wameweza kuipelekea furaha mashabiki wake katika mchezo wa goli 4-0. Lakini pia katika msimu huu kuonyesha wako vizuri, walitembeza kichapo cha goli 3-0 mbele ya hawa walina sali hawa nazungumzia Tabora Boys. Shukrani nyingi sana kwa Simba zitakwenda kwa mchezaji wao Valentino Mashaka tena, lakini pia Awesu Ali Awesu akiwa amewapa furaha katika mchezo huo kwa kufunga goli, lakini pia Che Malone Fondoh akiwa amepachika goli na hivyo kuhitimisha idadi ya magoli matatu. Mpaka hivi sasa Simba Sports Club ishacheza michezo takriban minne mitano hivi, ukiangalia miwili ya ligi ya Tanzania bara, lakini kuna mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya pale Sudan ambapo ulitoka kwa sare ya 1-1, Leonel Ateba akifunga goli hilo pekee na hivyo mchezo kumalizika kwa sare ya 1-1. Lakini pia kumbuka Simba imecheza michezo kadha ya kirafiki siku za hivi karibuni na kuondoka na ushindi wa goli 2 dhidi ya JKT Tanzania, timu ambayo hivi sasa inatumikiwa na nahodha wa zamani wa Simba, anamzungumzia John Bocco Adebayo. Na bila shaka yoyote mnyama anajiandaa sasa, yuko mawindoni kwelikweli kucheza mchezo wake wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao atawakabili Al Hilal Tripoli, Al Ahli Tripoli ya Libya, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kati ya tarehe 13 hadi 15 hapa katikati mwezi huu wa 9. Na marudio mchezo huo utapigwa hapa nchini Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa kati ya tarehe 20 hadi 22 ya mwezi huu huu wa 9. Hivyo Simba Sports Club mnyama yuko mawindoni hivi sasa Akiendelea na mazoezi makali kwelikweli kuhakikisha wako vizuri, na kumbuka baada ya hiki kipindi ambacho tunasema ni cha FIFA ambacho ni cha mapumziko kutokana na wachezaji wengi kwenda kwenye timu za taifa. Baada ya hapo, huenda Simba akacheza mchezo mmoja wa ligi kuu kisha wakasafiri kwenda Libya huko. Unatazamaje wewe mfuatiliaji wa Fumo 255, unaitazamaje Simba hii? Pengine una matarajio makubwa na Simba hii? Unadhani Simba hii inaweza kuchukua ubingwa mbele ya Young Africans? Hebu tupia comment zako hapo, sio mbaya na sisi tutaziona. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Lakini pia hebu tuambie nafasi ya Azam FC kunako ligi kuu baada ya kuchukua nafasi ya pili, watasalia nafasi ya pili ama Simba ataichukua nafasi ya pili ama atakwenda nafasi ya kwanza moja kwa moja? Hii ni ligi kuu soka Tanzania bara, na huyu ni mnyama Simba ambaye kwa namna moja ama nyingine yuko mawindoni hivi sasa kurudisha makali yake. Hii ni Fumo 255.